Ni Jumamosi ya tarehe 30 mwezi Julai mwaka ukiwa na 2022 na kusabahi kwa moyo mkunjufu nikitumai kwamba umepata kushinda vyema. Hujambo na karibu. Jina langu ni Virginia Barasa na hizi ni taarifa zetu. Naibu Rais Daktari William Ruto amemtaja kinara wa mrengo wa Azimio la Umoja kuwa mtu asiyekubali matokeo huku akimkejeli kwa tukio la kujiapisha. Hatua hii aliichukua kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2017. Hata hivyo, anamtaka kukoma kutatiza shughuli za IEBC kupitia kwa mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati. Ruto aliyasema haya kwenye ziara yake za kampeni huko Magharibi, kaunti ya Bungoma.
Si mumesikia anagombana na Chebukati? Si mumesikia anagombana na IEBC? Si mumesikia hapo na shida na register? Si mumesikia hapo na shida sijui na form what na form what? Hiyo ni dalili tosha kwamba huyu jamaa atakataa matokeo ya uchaguzi. Lakini nimemwambia jamaa wa kitendawili, mara hii hatuwezi kukubali ung'oe reli, hauwezi kuleta fujo, hauwezi kupanga maandamano, hauwezi kujiapisha. Tunakumalizia asubuhi na unaenda nyumbani moja kwa moja. Ama mnasemaje Bungoma? Mnataka huyu jamaa ang'oe reli tena? Mnataka huyu jamaa alete fujo tena? Mnataka huyu jamaa ajiapishe tena? Tumumalizie mapema alafu aende nyumbani. Aende akiendanga ama aende akirudi? Aende akirudi ama aende akiendanga?